Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
You know, life without Jesus, it is not life.
Unajua maisha pasipo Yesu si maisha.
Jesus is life, and the life is Jesus.
Yesu ndiye maisha na maisha ni Yesu.
I'm not talking about a physical thing.
Sizungumzii mambo ya mwilini.
No, I talk about the spiritual things.
Hapana. Nazungumzia mambo ya rohoni.
You know, when your soul is saved,
Unajua nafsi yako inapookolewa, nafsi yako inapokuwa salama, uko salama.
when your soul is safe, you are safe. When your soul is saved,
Nafsi yako inapookolewa, umeokolewa.
yes, you are safe. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Because no matter which kind of life you will live,
Haijalishi utaishi maisha gani,
if your soul is saved, your life is bright.
kama nafsi yako imeokolewa, maisha yako ni angavu.
So life is all about Jesus controlling your soul.
Kwa hiyo maisha ni yote kuhusiana na Yesu kuitawala nafsi yako.
So the beauty, if you accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Kwa hiyo kuna uzuri kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
So I congratulate you, the one who accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Kwa hiyo nakupongeza wewe uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
But if you're not born again,
Lakini kama haujaokoka,
if you not accept Jesus Christ to be your Lord and Savior, time is now.
kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, muda ni sasa, bado hujachelewa, bado anakusubiri.
It is not too late. Still waiting for you. Salvation is great more than the life that you have.
Wokovu ni jambo kuu kuliko maisha ulionayo.
I mean, your soul to be saved
Namaanisha nafsi yako kuokolewa ni jambo kubwa
is great more than what you have.
kuliko kile ulichonacho.
So it is not too late.
Kwa hiyo bado hujachelewa, muda ni sasa.
Time is now. The Lord Jesus Christ is waiting for you.
Bwana Yesu Kristo anakusubiri wewe, anakusubiri wewe.
Is waiting for you. Accept him to be your Lord and Savior.
Mpokee kuwa Bwana na Mwokozi wako.
I have seen, I have never seen the beauty of the life
Nimeona, sijawahi kuona uzuri wa maisha
before being born again.
kabla ya kuzaliwa mara ya pili, lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili
But after being born again, I've seen the beauty of the life.
nimeona uzuri wa maisha.
Which kind of the beauty of life?
Ni uzuri gani huo wa maisha?
Jesus Christ to be the owner of my soul.
Yesu Kristo kuwa mmiliki wa nafsi yangu.
If you not accept Jesus Christ to be your Lord and Savior,
Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hakuna namna unaweza kusema mimi nina maisha.
no way you can say, I have life. No, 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 no.
Hapana.
Say, I have life
Wewe sema nina maisha kama umezaliwa mara ya pili.
if you are born again. If your soul is saved,
Kama nafsi yako imeokolewa, una maisha.
you have life. You know, we must live the life or the free life.
Unajua tunapaswa kuishi maisha ya kuwa huru.
We must live the free life.
Tuishi maisha huru.
Prophet, which kind of the free life?
Nabii, ni maisha gani hayo ya kuwa huru?
You know, as a human being, we are meeting different people
Unajua kama wanadamu tunakutana na watu wa aina mbalimbali kwenye maisha yetu.
in our life. Meeting different people.
Tunakutana na watu tofauti tofauti, rafiki zetu,
Our friends, our neighbors, different people.
jirani zetu, watu mbalimbali.
But
Lakini
in that meeting,
katika huko kukutana,
in the different time, different year,
nyakati mbalimbali na miaka tofauti tofauti, au katika majira tofauti tofauti,
our different season, you may be a cause
unaweza kuwa chanzo
somebody to be hurted.
cha mtu kuumia.
You may be a cause, or you may hurt somebody, or we may hurt somebody.
Wewe unaweza kuwa chanzo, au unaweza kumuumiza mtu, au tunaweza kumuumiza mtu.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
What are you going to lose if you ask for forgiveness for those you hurt?
Utapoteza nini ukiwaomba msamaha wale ambao uliwaumiza?
What are you going to lose if you ask forgiveness
Utapoteza kitu gani ukiomba msamaha
from those you hurt?
kwa wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
If you're a king, you're a king.
Kama wewe ni mfalme, ni mfalme tu.
But if you're a cause of somebody to be hurted,
Lakini ukiwa chanzo cha mtu kuumia, omba msamaha.
ask forgiveness. Ask forgiveness.
Omba msamaha.
When you ask forgiveness, you are freeing yourself.
Unapoomba msamaha, unajiweka huru wewe mwenyewe.
If you're a teacher, nothing will change your position.
Kama ni mwalimu, hakuna kitakachobadilisha nafasi yako.
But if you're a cause to somebody to be hurt,
Lakini ukiwa chanzo cha mtu kuumia,
ask forgiveness.
omba msamaha.
Ask.
Don't run before God.
Usimkimbilie kwanza Mungu.
There are some things you don't need to go before to ask forgiveness because I've hurt somebody.
Kuna vitu hupaswi kukimbilia mbele za Mungu na kuomba msamaha kwa sababu umemuumiza mtu fulani, wakati huyo mtu bado yuko hai.
Yet somebody is still alive. No, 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 no.
Hapana, nenda haraka kwa mtu uliyemuumiza, omba msamaha.
Go quickly to the person whom you hurt. Ask forgiveness. Say, my friend, my brother, my sister, I know I was a cause of your pain.
Sema, rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, ninajua mimi ndiye niliyekuwa chanzo cha maumivu yako, nilikuwa chanzo cha machozi yako,
I was a cause of your tears. I was a cause that makes you to be rejected in your job.
mimi ndiye nilikuwa chanzo cha wewe kukataliwa kazini.
It may be the cause of somebody to be rejected
Unajua, unaweza kuwa chanzo cha mtu kukataliwa katika ofisi yake
in his office or in his position.
au katika nafasi yake.
It may be a cause.
Unaweza kuwa sababu.
So you don't know which kind of the pain that that person may go through.
Kwa hiyo unaweza usijue ni maumivu kiasi gani huyo mtu anapitia.
You may be a teacher, but you are a cause of somebody to be removed from the position.
Unaweza kuwa mwalimu, lakini unaweza kuwa ni sehemu ya mtu kuondolewa katika nafasi.
Find the place in your heart.
Tafuta nafasi moyoni mwako,
Make sure
hakikisha
you seek for forgiveness.
unatafuta msamaha.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza, hakuna utakachopoteza.
Nothing you will lose. You may be a businessman.
Unaweza kuwa mfanyabiashara,
You may be a leader of the nation or different position.
unaweza kuwa kiongozi wa taifa au nafasi yoyote.
If you're a cause of somebody to be hurt in his life,
Unaweza kuwa sababu ya mtu kuumia moyoni mwake.
ask forgiveness.
Omba msamaha,
Ask forgiveness.
omba msamaha.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
For example, I may be a cause of somebody to be hurted.
Kwa mfano, ninaweza kuwa chanzo cha mtu kuumia.
So to remain silent, it's not making me to be better
Kubaki kimya hainifanyi mimi kuwa bora
or it's removing me to be better.
au hainiondolei kuwa bora,
Yes, you're not removing from the position.
hainiondoi kwenye nafasi.
No.
Hapana.
If you're a leader, you're a leader.
Kama wewe ni kiongozi, ni kiongozi tu.
If you're anointed, you are anointed.
Kama ni mpakwa mafuta, ni mpakwa mafuta tu.
Nobody can take that position.
Hakuna atakayeibadilisha hiyo nafasi.
You know, when God is giving a person a position, he's not like a human being.
Unajua Mungu anapompa mtu nafasi si kama mwanadamu,
Because God, he cannot be wrong in his choice.
kwa sababu Mungu hawezi kukosea katika chaguzi lake kamwe.
Never. God, he cannot wrong.
Mungu hawezi kukosea.
That's why the man desire
Ndio maana kuna matamanio ya mwanadamu na tamanio la Mungu.
and God desire. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
For example, King Saul, he was a man desire
Kwa mfano, Mfalme Sauli alikuwa ni matokeo ya matamanio ya wanadamu,
because the people of Israel wanted a king.
kwa sababu wana wa Israeli walimhitaji mfalme.
They talked to Samuel.
Wakazungumza na Samueli, zungumza na Mungu ili atupe mfalme,
Just talk to God so they can give us a king, so they can lead like the people of other world.
ili atuongoze kama watu wa mataifa mengine.
Do you get it? But David, he was a choice of God.
Lakini Daudi alikuwa ni chaguo la Mungu, chaguo la Mungu.
Choice of God. Always the choice of God is the best.
Wakati wote chaguo la Mungu ndilo lililo bora.
That's why you have never seen God rejecting King David.
Ndio maana hujawahi kumuona Mungu akimkataa mfalme Daudi.
So what do I mean?
Kwa hiyo ninamaanisha kitu gani?
What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha kwa wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Don't allow your position to stop you to ask forgiveness, to seek for forgiveness for those you hurt.
Usiruhusu nafasi yako ikuzuie kuomba msamaha, kutafuta msamaha kwa wale uliowaumiza.
You know, we are living this world.
Unajua tunaishi katika dunia hii, unaweza kumsaliti mtu
You may betray somebody, or you may be a cause of somebody to be paid.
au unaweza kuwa sababu ya mtu kuumia.
If you're a cause of somebody to drop his tears,
Kama wewe ni chanzo cha mtu kulia,
to drop his tears,
kutoa machozi,
let me tell you one thing.
acha nikwambie kitu kimoja.
No matter your position,
Haijalishi nafasi yako,
seek for forgiveness.
tafuta msamaha.
Seek for forgiveness.
Tafuta msamaha.
It is not foolishness.
Si upumbavu.
You know when you ask forgiveness to a person whom you hurt, or you are a cause for him to be hurt,
Unajua unapoomba msamaha kwa mtu ambaye umemuumiza, au wewe ni chanzo cha yeye kuumia
or for him to cry,
au cha yeye kulia,
it's not bad
si vibaya
if You seek for forgiveness.
Ukitafuta msamaha.
To ask somebody forgiveness,
Unajua kumwomba mtu msamaha
it is not a foolishness.
si upumbavu.
If you're wise, you will understand.
Kama wewe ni mwenye hekima, unaelewa.
That's why when we wrong before God, we don't feel ashamed to confess our sin.
Ndio maana tunapomkosea Mungu, hatuoni haya kukiri dhambi zetu.
We don't feel shame.
Hatuoni haya.
We go there.
Tunaenda kwake,
We ask God forgiveness for what we have done.
tunamwomba Mungu msamaha kwa kile tulichokifanya.
God forgive us.
Mungu atusamehe.
Okay, yes.
Ndiyo.
Love your neighbor as you love yourself.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
You can't say you love God if you don't love your neighbor.
Kwa sababu ukisema unampenda Mungu na umpendi jirani yako.
So now when you sin against God,
Kwa hiyo sasa unapomkosea Mungu, unamwomba msamaha.
you ask forgiveness. But when you hurt your neighbor, you can't ask forgiveness.
Lakini unapomuumiza jirani yako, haumwombi msamaha.
You can't say you love God.
Hauwezi kusema unampenda Mungu.
No, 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 no.
Hapana.
If you love God and you know how to go before God to ask forgiveness, the same thing, do it to your neighbor.
Kama unampenda Mungu na unajua namna ya kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha, hivyo hivyo pia fanya hivyo kwa ndugu yako.
If you are cause to your neighbor to be hurted,
Kama wewe ni chanzo cha ndugu yako kuumia, Mkristo,
Christian, we can't say we are born again.
hatuwezi kusema tumezaliwa mara ya pili
Yet back day there, before being born again, we hurted many people.
wakati kabla ya kuokoka tuliwaumiza watu wengi sana.
Many people we hurted them.
Watu wengi tuliwaumiza.
Is it bad if they are still alive
Je, ni vibaya kama bado wako hai
to ask forgiveness?
kuwaomba msamaha?
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It is not bad.
Si vibaya.
Even if they cannot forgive you,
Hata kama hawatakusamehe, chenye maana
what matters, you have asked forgiveness.
umeshaomba msamaha.
It may be physical, it may be through phone.
Inawezekana kimwili au kupitia simu.
You can call ring. Even if you don't pick up,
Hata kama hawatayapokea,
even if you don't pick up your phone, one thing we do, we write the message.
hata kama hatapokea simu yako, kitu kimoja utakachofanya, utaandika ujumbe.
My dear friend, it has been a long time ago.
Rafiki yangu mpendwa, imekuwa ni muda mrefu sana uliopita.
I know when we meet together, I was the cause of so, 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 so.
Najua tulipokutana, mimi ndio nilikuwa chanzo cha hichi na hichi na hichi.
I'm very, very sorry for what I have done.
Ninaomba unisamehe, unisamehe sana kwa kile nilichokifanya.
Easy.
Ni rahisi.
I remember
Nakumbuka
years, years back ago,
miaka iliyopita,
before born again, I hurted somebody years back ago, years back ago, before being born again.
kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kuna mtu nilimuumiza miaka mingi iliyopita, miaka iliyopita, kabla sijaokoka.
After being born again, after being born again, what I did, What I did.
Baada ya kuokoka, baada ya kuokoka, nilifanya nini? Nilifanya nini?
I mean, what can I, let me explain this thing.
Ngoja nielezee jambo hili.
I had the relationship
Nilikuwa na mahusiano
with his friend.
na rafiki yake.
So at the end of the day,
Na mwisho wa siku,
there are some, I mean, I lied to his friend
nikamdanganya yule rafiki yake kwamba mimi
that me, I'm living not in this nation,
naishi lakini si katika nchi hii,
but in somewhere Blantyre.
lakini mahali fulani naishi Blantyre, na ni mfanyabiashara,
And I'm a businessman. They have a big shop there.
nina maduka makubwa kule.
So one day, yet I was not have that business.
Siku moja, wakati mimi sina hiyo biashara, siku moja
So one day, I was just busy selling salaula.
nilikuwa nikiuza mitumba
Yes, in there somewhere we call Segerea.
kule Segerea.
So I meet with the friend of my girlfriend.
Kwa nikakutana na yule rafiki wa rafiki yangu wa kike.
It is so funny.
Ilikuwa ni jambo la kuchekesha sana.
So after meeting him, meeting her, after meeting her, you okay, fine, we greet together.
Baada ya kukutana naye, tukasalimiana.
Okay, it's okay. When so I went to tell my girlfriend that man, he's not living in Blantyre.
Akaenda kumwambia yule rafiki yangu wa kike, yule mtu haishi Blantyre, anauza mitumba.
He's selling salaula. So I saw the call.
Kwa hiyo nikaona nimepigiwa simu.
Oh, you're a very bad person.
Unajua ni mtu mbaya sana.
So, why you lie to me?
Kwa nini ulinidanganya?
I said, not lie to you.
Nikasema sikukudanganya.
I said, no, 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 no. You have lied to me. Yet you are selling salaula.
Umenidanganya.
So, so, so. So I've tried.
Wewe unauza mitumba.
So I lost that relationship.
Kwa hiyo nikapoteza yale mahusiano.
So I started finding that lady, the one who opened my lies.
Kwa hiyo nikaanza kumtafuta yule msichana aliyefunua uongo wangu.
So I went, I hold, I beat her.
Nikamkamata, nikampiga.
I beat her.
Nilimpiga.
I said, this is a warning.
Nikamwambia hili ni onyo.
Don't do it to another person.
Usije ukafanya kwa mtu mwingine.
Mind your own business.
Fuata mambo yako.
So you can see.
Kwa hiyo unaweza kuona.
But it was before being born again.
Lakini ilikuwa ni kabla sijaokoka.
But after being born again,
Lakini baada ya kuokoka,
I was just meditating.
nikawa ninatafakari.
God, He forgive all my sin.
Mungu amenisamehe dhambi zangu zote.
All the sin that I commit, God, He forgive me.
Dhambi zote nilizozitenda, Mungu amenisamehe.
And He's still forgiving my sin.
Na bado anaendelea kunisamehe dhambi zangu.
Because there's no end of wrong to a human being.
Kwa sababu hakuna mwisho wa kukosea kwa mwanadamu.
Okay, I started meditating.
Nikaanza kutafakari kwenye maisha yangu,
In my life, how many people I hurt.
ni watu wangapi nimewaumiza?
How many people they cried because of me.
Watu wangapi walilia kwa sababu yangu?
Okay, immediately it came the picture of that lady.
Ghafla ikaja picha ya yule msichana.
I thank God.
Namshukuru Mungu.
Even though she's a married woman now,
Ingawa sasa ni mwanamke ambaye tayari ameshaolewa, lakini nilijaribu kadri nilivyoweza kukutana naye.
but I try better I can to meet her. Already I'm born again.
Tayari nimeokoka na tayari Mungu ameshaniita na nimeutambua wito wangu, lakini nataka niisafishe njia yangu, niisafishe njia yangu.
And God already called me. And I discovered my call. But I need to clean my way. I need to clean my way. I went to her.
Nikamwendea, nikakutana naye,
I meet her. I said, I'm so sorry.
nikamwambia unisamehe sana, unisamehe sana, unisamehe sana
I'm very sorry. I'm very sorry. For what has done those days.
kwa kile ambacho nilifanya kipindi kile.
My heart now after being born again,
Moyo wangu sasa baada ya kuzaliwa mara ya pili, naanza kujisikia hatia.
I started myself having guilt. So I just came to ask forgiveness.
Kwa hiyo nimekuja ili nikuombe msamaha.
Find the place in your heart.
Tafuta nafasi moyoni mwako, unisamehe.
Forgive me. I know all human beings may wrong in a different way.
Najua wanadamu wote tunaweza kukosea katika namna mbalimbali.
She said, no, it's okay, it's okay.
Akasema, Ni sawa, ni sawa, ninaelewa,
I understand. It was a past. It's okay, it's okay.
ni mambo yaliyopita, kwa hiyo ni sawa tu.
No, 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 no. It's okay. You just leave it. But for me, it was hurting me.
Ni sawa na wewe uliachilia, lakini kwangu ni jambo ambalo limeniumiza.
Please forgive me.
Tafadhali unisamehe.
He said, I forgive you.
Akasema nimekusamehe,
I have forgive you.
nimekusamehe, nimekusamehe.
I have forgive you. What I lost.
Nini nilichopoteza?
What I lost.
Ni nini ambacho nimepoteza?
Immediately after asking forgiveness and to be forgiven, that picture is disappearing in my heart.
Ghafla baada ya kuomba msamaha na kusamehewa, ile picha ikatoweka kabisa moyoni mwangu.
I've never seen that picture coming back again.
Sijawahi kuona picha ile ikinirudia tena.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you a born again Christian?
Ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili?
If you're a cause of somebody to cry in his life,
Kama umewahi kuwa sababu ya mtu kulia kwenye maisha yake,
find him and ask forgiveness.
mtafute na umuombe msamaha.
It is easy.
Ni rahisi,
Like the way you are asking God forgiveness.
kama vile ambavyo unaomba msamaha kwa Mungu, kama unavyotubu mbele za Mungu
Like the way you repent before God. And God is forgiving your sin.
na Mungu anazisamehe dhambi zako.
The same thing.
Hivyo hivyo pia nenda kwa huyo mtu.
Go to that person. I said, what are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Nimekuuliza unapoteza nini ukiwaomba msamaha wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Nothing you're going to lose.
Hakuna utakachopoteza.
Keep this message.
Utunze ujumbe huu,
Start now.
anza sasa.
What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha kwa wale uliowaumiza?
They cry because of you.
Walilia kwa sababu yako, walilalamika kwa sababu yako, walipatwa na hatia ndani yao kwa sababu yako, wanalia, wana maumivu kwa sababu yako.
They complain because of you. They have guilt because of you. I mean, they are crying. They have pain because of you. You are cause to somebody to be hurted.
Ulikuwa sababu ya mtu kuumizwa,
You are cause to somebody to cry.
ulikuwa sababu ya mtu kulia,
You are cause to somebody to hate his life.
ulikuwa sababu ya mtu kuyachukia maisha yake.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
If you see somebody in your life,
Ukimwona mtu maishani mwako,
you are the cause that makes him to cry.
wewe umekuwa ni chanzo cha yeye kulia,
Find him, even through call.
mtafute hata kwa njia ya simu,
Ask forgiveness.
omba msamaha.
You know, when you ask forgiveness, it's for the healing of your soul.
Unajua, unapoomba msamaha ni kwa ajili ya uponyaji wa nafsi yako, ni kwa ajili ya uponyaji wa moyo wako, ni kwa ajili ya uponyaji wa ufahamu wako,
It's for the healing of your heart. It's for the healing of your mind. It's for the healing of your spirit.
ni kwa ajili ya uponyaji wa roho yako.
Start now.
Anza sasa, hakuna utakachopoteza.
Nothing will lose. I did it.
Nilifanya hivyo, nilifanya hivyo, lakini bado niko kwenye nafasi, bado mimi ni mtumishi wa Mungu, bado ni kiongozi wa huduma ya Power of God Family Ministry.
I did it. But I'm still in the position. I'm still a man of God. I'm still a leader of the Powerful Family Ministry. I'm here.
Niko hapa na naendelea kuzungumza na wewe.
And I'm still talking to you. I'm still talking to you. So I'm giving you what I have done in my life
Nazungumza na wewe. Kwa hiyo ninakupa kitu nilichokifanya kwenye maisha yangu na furaha iliyoingia moyoni mwangu.
and the joy that dwells in my heart. There are some dreams you are dreaming is the bad dream because there are some people they are crying because of you.
Kuna njozi mbaya ambazo naziota kwa sababu kuna watu wanalia kwa ajili yako.
Is it bad?
Je, ni vibaya?
And you want to dream a good dream.
Na unahitaji kuota ndoto nzuri,
You want to see the vision clearly.
unahitaji kuona maono vizuri.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Nothing clear can come in your life
Hakuna kizuri kinachoweza kuja kwenye maisha yako
if there are some other their tears dropping because of you.
kama kuna wengine ambao wanatokwa machozi kwa ajili yako.
No, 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 no. I want to assure you, ask forgiveness from those whom you hurt.
Nataka nikuhakikishie, omba msamaha kwa wale uliowaumiza.
It is very important.
Ni muhimu sana, muhimu sana, ni muhimu sana.
Very important. It is very important. If you cause somebody to have pain,
Kama wewe ni sababu ya mtu kuwa na maumivu,
even if they are silent, others might cry.
hata kama wako kimya, wengine wanaweza kawa hawalii, lakini tunajua
But we know when we make others to be hurt, or when we hurt others, our soul is telling us you hurt somebody.
tunapowaumiza wengine, tunapowaumiza wengine, nafsi zetu zinatuambia umemuumiza mtu fulani.
Yes, you are born again.
Ndiyo, umezaliwa mara ya pili, ni kiongozi sawa,
You are a leader, yes. But if somebody, he was hurted
lakini kama kuna mtu aliumizwa na wewe,
with you, asking forgiveness.
omba msamaha.
It is not the foolishness to say,
Si upumbavu kusema
my dear friend,
rafiki yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, samahani sana, najua
my dear sister, I'm very sorry. I know I done this in your life.
nilifanya hivi kwenye maisha yako, unisamehe.
Forgive me. Is it bad?
Je, ni vibaya?
Is it bad?
Ni vibaya?
It's not bad.
Si vibaya.
Life is beautiful.
Maisha ni mazuri.
Life is not complicated like the way we think.
Maisha hayana michanganyo kama tunavyofikiri,
But we are complicating life.
lakini sisi ndio tunayafanya maisha kuwa magumu.
We are complicating life.
Tunayafanya maisha kuwa magumu.
Why?
Kwa nini?
We are fearing to lose our position or our status.
Tunaogopa kupoteza heshima zetu, hadhi zetu,
That if I will ask for this person,
kwamba nikimwomba huyu msamaha kila mtu atajua mimi nimemwomba msamaha.
everyone will know that I have asked forgiveness. In my position, I think it's not good.
Kwa hiyo nafasi yangu, kwa hiyo kwa nafasi yangu naona sio jambo zuri.
In my position, it's not good.
Kwa nafasi yangu sio jambo zuri.
No.
Hapana.
Remove your position.
Iondoe nafasi yako.
You are a human being.
Wewe ni mwanadamu tu.
You were born that position.
Ulizaliwa ukiwa huna nafasi.
Those things that you get after growing or studying
Baada ya vitu hivyo ambavyo umepata baada ya kukua au baada ya kusoma, visiwe bora kuliko nafsi yako.
should not be the best more than your soul. Remember, humility is great more than anything.
Kumbuka kuwa na utu ndio jambo kubwa kuliko chochote.
Humility is great more than anything.
Utu ni jambo kubwa kuliko chochote.
Humility is great more than our position.
Utu ni jambo kuu kuliko nafasi yetu.
Humility is great more than our color.
Utu ni jambo kuu kuliko hata rangi zetu.
Humility is great more than our PhD or degree.
Utu ni jambo kubwa kuliko PhD zetu au degree zetu.
I want to tell you, ask forgiveness if somebody is crying because of you.
Nataka nikwambie, omba msamaha kama kuna mtu analia kwa sababu yako.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
For example, you cheat your wife.
Kwa mfano, umetoka nje ya ndoa yako
You want to sleep with another woman.
na ukaenda kulala na mwanamke mwingine na mke wako akagundua hilo,
And your wife knew it. What do you need to do?
unatakiwa ufanye nini?
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
You are still a husband.
Bado wewe ni mume, bado wewe ni mume kwake.
You are still a husband there. Oh, if you ask forgiveness, oh, no.
Najua ukiomba msamaha, hapana.
The wise lady,
Mwanamke mwenye hekima ataelewa kwamba
she will understand that my husband, he has acknowledged his sin.
mume wangu ametambua dhambi yake,
I forgive my husband.
nimemsamehe mume wangu.
If I cannot trust me again, listen to me.
Unajua hawezi kuniamini tena. Nisikilize.
About trusting, if somebody was trusting you,
Kwa habari ya kukuamini, kama mtu alikuwa anakuamini
or if you are trusting somebody,
au kama ulikuwa unamwamini mtu fulani,
even if he may wrong, even if we wrong, and you forgive him, if truly from beginning you are trusting him,
hata akikosea, hata akikosea na ukamsamehe, kama kweli tokea mwanzo ulikuwa unamwamini, utaendelea kumwamini.
you will keep trusting him.
You cannot trust a person without expecting wrong.
Huwezi kumwamini mtu ukitarajia kwamba hatakosea.
Yes. How?
Unawezaje?
You cannot trust a person without expecting to wrong.
Huwezi kumwamini mtu ukitarajia hatakosea.
But when he wrong, you say, for sure, now I don't trust you again.
Lakini akikosea, unasema hakika kweli sikuamini tena.
I don't trust you. I used to trust you.
Nilikuwa nakuamini, sasa sikuamini tena.
Now I don't trust you again. It's a lie.
Huo ni uongo.
You not trust.
Haukuwa unamwamini.
Trusting without expecting a man can wrong
Kumwamini mtu bila kujua anaweza kukosea
is making him to be God.
ni kumfanya mtu huyo kuwa Mungu.
No.
Hapana.
If you trust somebody, trust.
Kama unamwamini mtu, mwamini.
If we wrong and he asks forgiveness, forgive him, keep trusting him.
Akikosea na akaomba msamaha, msamehe, endelea kumwamini.
Like the way God, He's trusting us.
Kama Mungu anavyotuamini sisi.
Praise God, hallelujah. We do wrong, we do mistake, He's still keeping trusting us.
Tunakosea, tunafanya makosa, anaendelea kutuamini.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
clear, Jonah, he disobeyed God.
wazi kabisa, Yona hakumtii Mungu.
He disobeyed God.
Hakumtii Mungu.
God, he said, go to Ninawi.
Mungu alimwambia nenda Ninawi,
Jonah said, I'm going to Tarshish.
na Yona akasema nitaenda Tarshishi.
Do you see it?
Umeona?
God, he trusted Jonah.
Mungu alimwamini Yona.
He was using him.
Alikuwa akimtumia.
He used him.
Alimtumia.
And there was a time God instructed Jonah
Na kuna wakati Mungu alimwelekeza Yona aende Ninawi akautoe ujumbe, ujumbe wake.
to go to Ninawi to deliver the message, his message. But Jonah said, I cannot go there.
Lakini Yona akasema, siwezi kwenda kule,
I'm going to my own way.
ninaziendea njia zangu mwenyewe.
So he wrong.
Kwa hiyo alikosea, alimtenda Mungu dhambi.
He sinned against God. So after all that happened, Jonah, he repented.
Baada ya yote yale kutokea, Yona alitubu.
After repentance, God, he commanded the fish to vomit Jonah.
Baada ya toba, Mungu alimwamuru samaki amtapike Yona.
What the next?
Nini kilifuata?
God, he stopped to send Jonah.
Mungu aliacha kumtuma tena Yona.
He kept trusting Jonah.
Aliendelea kumwamini Yona na
And he sent in his assignment.
akamtuma kwenda kwenye kazi yake.
So when you cheat your wife
Kwa hiyo unapokuwa umemdanganya mke wako au mume wako na ukaomba msamaha na ukasema siwezi kuendelea kukuamini,
or you cheat your husband, you ask forgiveness. He said, I cannot trust you. You not trust even before.
hukuwa unamwamini hata hapo mwanzo.
That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Because don't live with a person without expecting cannot wrong.
Kwa sababu usiishi na mtu bila kutarajia kwamba hawezi kukosea.
So my main message,
Kwa hiyo ujumbe wangu mkuu,
what are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
utapoteza nini ukiomba msamaha wale uliowaumiza?
Nothing.
Hakuna.
You remain the same color.
Utabakia na rangi yako hiyo hiyo,
You remain the same you.
utabakia wewe.
If you're a man, remain man.
Kama ni mwanaume utabakia kuwa mwanaume, kama ni mwanamke utabakia kuwa mwanamke, kama ni kiongozi utabakia kuwa kiongozi, kama ni mtumishi wa Mungu utabakia kuwa mtumishi wa Mungu.
If you're a woman, remain a woman. If you're a leader, be a leader. If you're a man of God, you be a man of God. Nothing can change your position.
Hakuna kitakachobadilika katika nafasi yako.
Be wise enough.
Uwe mwenye hekima kiasi cha kutosha.
Ask forgiveness from those you hurt.
Omba msamaha wale uliowaumiza.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
The Bible is telling us in the book of Luke
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka
chapter
sura ya 22.
22. I repeat again.
Narudia tena.
What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha wale uliowaumiza?
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
There are some people, they are crying.
Kuna watu wanalia
When they hear your name,
wakilisikia jina lako
they are crying.
wanalia.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Build the strong relationship
Jenga mahusiano imara
with a beautiful life that God gives you.
na maisha mazuri ambayo Mungu amekupa.
Some of you, you have touched the image of people.
Baadhi yenu mmewachafua watu wengi.
Take the image of people.
Mmebadilisha, mmewachafua watu.
Touch their image.
Mmechafua taswira zao na kuwasema vibaya.
Speaking bad about them. How can you remain safe?
Unawezaje kuwa salama?
You cannot.
Hauwezi.
Repentance is not a foolishness.
Kuomba, kutubu si jambo la upumbavu.
Let me tell you, repentance, it is not a foolishness.
Ngoja nikwambie, toba sio jambo la kipuuzi.
I repeat again.
Ninarudia tena, toba
Repentance is not a foolishness.
sio upumbavu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu,
Let us read the book of Luke
Tusome kitabu cha Luka sura ya 22
chapter 22, verses 6 up to 62.
mstari wa 60 hadi wa 62.
Peter replied, "Man, I don't know what you are talking about." Just as he was speaking, the cock crowed. The Lord turned and looked straight at Peter. Then Peter, he remembered the word the Lord had spoken to him. "Before the cock crowed today, you will disown me three times." He went outside and wept bitterly.
Kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 60 hadi wa 62. Petro akasema, "E mtu, sijui usemalo." Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro.
Okay.
Petro akakumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, "Leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu." Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Okay. Peter,
Petro
he denied Jesus,
alimkana Yesu,
the man whom we know.
mtu ambaye alikuwa akimjua.
They eat together.
Walikula pamoja, walikunywa pamoja, lakini Petro alimkana mara tatu.
They drink together. But Peter, he denied him three times. How painful it is.
Ni jinsi gani inavyoumiza
A person whom we know you, and you are the kind of that the show that just he was.
mtu ambaye anakujua na uko kwenye hali kama ambayo Yesu alikuwa nayo,
The situation is that everyone who you can have, we need your help, we need the support.
hali ambayo kila mtu ambaye anaweza kuwa kwenye hali hiyo anahitaji msaada, lakini Petro
But Peter, he said, "I don't know this man."
akasema simjui kabisa mtu huyu mara tatu.
Three times. Jesus, he needed
Yesu alihitaji
even the word of encouragement.
hata neno tu la kutia moyo,
But his best disciples,
lakini mwanafunzi wake bora kabisa Petro,
Peter, the one he loved Jesus Christ
ambaye alimpenda Yesu Kristo kutoka moyoni mwake, lakini mwisho wa siku
from his heart. But at the end of the day, he denied Jesus Christ
alimkana Yesu Kristo mara tatu.
three times. You can see it.
Unaweza kuona.
But after discovering that I've denied Jesus Christ,
Lakini baada ya kutambua nimemkana Yesu Kristo,
he went immediately to repent.
ghafla alienda kutubu.
He went to repent.
Alienda kutubu.
He went to repent and to cry
Alienda kutubu na kulia
for what he has done.
kwa kile alichokifanya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I want you to know one thing.
Nataka ujue kitu kimoja.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
You remain a leader.
Utabakia kuwa kiongozi.
You remain a leader.
Utabakia kuwa kiongozi.
You remain to be a king.
Utabakia kuwa mfalme katika idara yoyote.
In all departments. You remain a famous.
Utabakia kuwa maarufu vile vile.
It is not a pride
Si jambo la kujivunia
if you hurt somebody and you are happy.
kama umemuumiza mtu na unaendelea kuwa na furaha.
I've hurted this person.
Nimemuumiza huyu mtu, analia kwa sababu yangu.
He's crying because of me. It is very important.
Ni muhimu sana.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Make sure in your life you live things with peace.
Hakikisha kwenye maisha yako unayaacha mambo katika namna ya amani.
Make it.
Fanya hivi.
Make sure in your life
Hakikisha kwenye maisha yako
you live things with peace.
unayaacha mambo katika hali ya amani.
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Remember, there is a tomorrow.
Kumbuka, kuna kesho.
There is a tomorrow.
Kuna kesho.
There is a tomorrow.
Kuna kesho.
Don't forget it.
Usisahau.
There is a tomorrow.
Kuna kesho.
Don't forget it.
Hilo usilisahau.
I repeat again.
Narudia tena.
There is a tomorrow. Don't forget it.
Kuna kesho, usisahau hilo.
Very important.
Muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Among the things as a Christian
Kati ya vitu ambavyo kama Mkristo au wanadamu wote tunatakiwa tuvijue ni kwamba kuna kesho.
or all human being, we need to know there is a tomorrow.
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
If you know there's a tomorrow, life is ups and down.
Ukijua kuna kesho, maisha ni kupanda na kushuka.
Don't be a friend of your position.
Usiwe rafiki wa nafasi yako.
If you're a friend of your position, one day you may lose that position.
Ukiwa rafiki wa nafasi yako, siku moja unaweza kuipoteza hiyo nafasi,
Especially for those who they are not employed by God.
hususan kwa wale ambao hawajaajiriwa na Mungu.
You know, it's fun. Especially for those who are not employed by God.
Hususan kwa wale ambao hawajaajiriwa na Mungu.
Especially for those who are not employed by God.
Hususan wale ambao hawajaajiriwa na Mungu.
But if you're employed by God,
Lakini kama umeajiriwa na Mungu,
no way.
hakuna namna.
No way.
Hakuna namna.
But it doesn't mean even if you're employed by God,
Lakini haimaanishi hata kama umeajiriwa na Mungu
it is true God cannot take you out.
kwamba Mungu hawezi kukuondoa,
It is true because God, He made Nebuchadnezzar to be a king.
kwa sababu Mungu alimfanya Nebukadneza kuwa mfalme, alifanya yale aliyoyafanya, upumbavu wake, Mungu akamuondoa, akamfundisha na akamrejesha tena.
He do what he do. His foolishness. God, he remove him. He teach him. And he bring again him back. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
But you employed with a different department.
Lakini kama umeajiriwa katika idara nyingine nyingine huko,
My dear, don't be a friend of your position.
mpendwa, usiwe rafiki wa nafasi yako.
I'm telling you, humility is great more than anything.
Nakwambia utu ni jambo kuu sana kuliko chochote.
If you hurt someone,
Kama kuna mtu umemuumiza,
go sharp, ask forgiveness.
nenda haraka sana muombe msamaha.
Not those after being born again, even before being born again.
Sio wale tu ambao umewaumiza baada ya kuokoka, hata wale ambao umewaumiza kabla ya kuokoka, waombe msamaha.
Ask forgiveness. Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Ni muhimu sana.
Leave things at peace.
Yaache mambo katika amani, kwa sababu Mungu
Because God, He has a reason
ana sababu
to allow you to meet somebody in your journey.
kuruhusu ukutane na mtu fulani katika safari yako.
He has a reason.
Anazo sababu.
People we don't meet for no reason.
Watu hatukutani bila sababu.
No, we meet for the reason.
Hapana. Tunakutana tukiwa na sababu.
I repeat again. People we don't meet for no reason.
Watu hatukutani bila sababu.
It is not accident.
Si kwa bahati mbaya.
There is a reason.
Kunakuwa na sababu.
So in your life,
Kwa hiyo kwenye maisha yako,
if you hurt someone, ask forgiveness.
kama umemuumiza mtu fulani, muombe msamaha.
Peter repented.
Petro alitubu.
He repented with the tears and he was forgiven.
Alitubu kwa machozi na akasamehewa.
He kept doing his work.
Akaendelea kuifanya kazi yake,
The assignment that God gives him.
maelekezo, kazi ambayo Mungu alimpa.
If you cause somebody to be tarnished his image,
Kama wewe ni chanzo cha mtu kuchafuliwa,
I'm here to tell you, it is not too late.
niko hapa kukwambia bado hujachelewa.
It may be in the office.
Inaweza kuwa ni ofisini au katika serikali.
It may be in the government. If you cause somebody to be kicked out from their work that he was employed,
Kama umekuwa ni sababu ya mtu kufukuzwa kwenye kazi aliyokuwa aliyoajiriwa, kuna kesho.
my dear, there's a tomorrow. There's a tomorrow.
Kuna kesho.
That's why great people, they are going through very, very, very deep pain.
Ndio maana watu wakuu hupitia maumivu makubwa sana.
Those pain, you know why person say, you know, the person who went through tough time, God is blessing them.
Hayo maumivu, unajua kwa nini watu wanaopitia nyakati ngumu Mungu huwabariki?
Because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
They are innocent before God.
Hawana hatia mbele za Mungu.
God will make you poor to teach you.
Mungu anakufanya kuwa maskini ili kukufundisha.
Because you are cause of somebody to be hurted.
Kwa sababu ulikuwa chanzo cha mtu kuumia.
Make things to be at peace.
Yafanye mambo yawe katika amani.
If you are employed, mind your business.
Kama umeajiriwa, shughulika na mambo yako.
If you're a man of God, do your business.
Kama ni mtumishi wa Mungu, fanya mambo yako.
If you're a singer, do your business.
Kama ni mwimbaji, fanya mambo yako.
Or different department.
Au katika idara mbalimbali.
Focus in what God gives you.
Elekeza dhamira yako katika kile ambacho Mungu amekupa.
Don't be a cause of somebody to be hurted.
Usiwe chanzo cha mtu kuumizwa.
Don't be a cause of somebody to be rejected
Usiwe chanzo cha mtu kukataliwa kwenye nafasi yake.
in his position. It's very important.
Ni muhimu sana.
Christian.
Wakristo.
Christian.
Wakristo.
Christian.
Wakristo.
Peter is the rock of the church.
Petro ni mwamba wa kanisa.
He's the rock of the church.
Ni mwamba wa kanisa.
But what he did after denying Jesus Christ?
Lakini alifanya nini baada ya kumkana Yesu Kristo?
He repented.
Alitubu.
He repented.
Alitubu.
Bwana, nisamehe, nimekosa, nirudie tena, nihurumie. What he lost.
Alipoteza kitu gani?
Go to the man whom you hurt.
Nenda kwa mtu uliyemuumiza.
Simple.
Ni rahisi.
My friend, my brother,
Rafiki yangu, ndugu yangu,
I'm sorry.
samahani sana.
I'm sorry.
Samahani.
Forgive me.
Nisamehe.
There is something I know what I've done, it was not good.
Kuna jambo najua nilifanya sio zuri.
I know, I was feeling it.
Nilikuwa nasikia hivyo kabisa.
That was not good.
Jambo lile halikuwa zuri.
I forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Please find the place in your heart.
Tafadhali tafuta nafasi ndani ya moyo wako.
Forgive me.
Unisamehe.
My dear, your position will never take you anywhere.
Mpendwa, nafasi yako kamwe haitakupeleka popote.
I'm telling you.
Nakwambia.
Your position never take you anywhere.
Nafasi yako haitakupeleka popote.
Humility is great more than your position.
Utu ni jambo kuu kuliko nafasi yako.
Humility is great more than your position.
Utu ni jambo kuu kuliko nafasi yako.
Remember my message.
Ukumbuke ujumbe wangu.
What are you going to lose if you ask for forgiveness for those you hurt?
Utapoteza nini ukiwaomba msamaha wale ambao uliwaumiza?
I'm instructing you now.
Ninakuelekeza sasa.
Go ask forgiveness
Nenda kaombe msamaha
from those you hurt.
wale uliowaumiza.
Go now.
Nenda sasa.
If you want to see the blessing of God in your life,
Ukihitaji kuona baraka ya Mungu maishani mwako, baraka ya Mungu.
blessing of God. If you want to see the joy of salvation in your heart,
Ukitaka kuona furaha ya wokovu moyoni mwako, nenda ukaombe msamaha wale ambao uliwaumiza,
go and ask forgiveness from those whom you hurt. From those you hurt.
wale uliowaumiza, waombe msamaha.
Ask forgiveness. I'm sending you to do it.
Ninakutuma, nenda ufanye hivyo.
This is it's the big wall that is stopping you to be blessed.
Huu ndio ukuta mkubwa unaozuia usibarikiwe.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
It may be 1 minute or 2 minutes or 5 minutes.
Inaweza kuwa dakika 1, 2 au dakika 5 tu.
Can heal something great
Inaweza kuponya jambo kubwa sana kwenye maisha yako.
in your life. Find those you hurt
Watafute uliowaumiza
and ask forgiveness.
na uombe msamaha.
Find those you hurt.
Watafute uliowaumiza,
Ask forgiveness.
uwaombe msamaha.
It is not a foolishness.
Sio upumbavu.
Repentance is not a foolishness.
Toba sio upumbavu.
To God, you bow.
Kwa Mungu Unapiga magoti.
Father, in the name of Jesus Christ, and by the power of the Holy Spirit, I know, Father, I don't deserve to call your name because I'm a sinner before you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninajua Baba, sistahili hata kuliitia jina lako, kwa sababu mimi ni mtenda dhambi mbele zako, na wewe unafahamu.
You know it. There is no way I can hide my sin.
Siwezi kuficha dhambi yangu.
Father, I have lied.
Baba, nimesema uongo.
Father, I have committed the sin.
Baba, nimetenda dhambi.
Mention all the sin that you commit.
Zitaje dhambi zote ulizozitenda.
Forgive me, Father.
Nisamehe Baba.
You have said your mercy is upon all generations.
Umesema rehema zako ni juu ya vizazi vyote.
You are a merciful Father.
Ni Baba wa rehema.
Father, forgive the sin that I commit.
Baba, nisamehe dhambi niliyotenda.
Purify me by the precious blood of your lovely Son, Jesus Christ.
Unitakase kwa damu ya thamani ya mwanao mpendwa Yesu Kristo.
Forgive my iniquity sin.
Nisamehe dhambi zangu na siri.
Father, even my breathing is telling all what I've done.
Hata pumzi yangu inakwambia yote niliyoyafanya.
Even my soul is telling you everything that I've done.
Hata nafsi yangu yakwambia yote niliyoyafanya.
Because you are the owner of my soul.
Kwa sababu wewe ni mmiliki wa nafsi yangu.
Forgive me, Jesus Christ.
Nisamehe Yesu Kristo.
You have said, Jesus Christ, whosoever asks anything to my Father in my name, it shall be given.
Umesema Yesu Kristo, yoyote aombaye lolote kwa Baba yangu kwa jina langu atapewa.
Father, in the name of Jesus Christ, forgive my sin.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu.
See how simple.
Ona jinsi gani ilivyo rahisi kwa mwanadamu.
To a human, you sit like this. You had a meeting.
Unaketi hivi, mnakutana.
My brother, I'm sorry.
Ndugu yangu, samahani, imekuwa ni muda mrefu.
It has been a long time. I know
Najua
it's not the day that we expected to be together,
si siku ambayo tulitarajia tungekuwa pamoja, lakini
but I feel guilt in my heart.
nasikia hatia moyoni mwangu.
I have come to talk to you,
Nimekuja kusema nawe,
to repent for what I have done.
Na kutubu kwa kile nilichofanya.
He may forget,
Anawezekana akawa amesahau,
but you remind, I've done 1 3 1 3.
lakini utamkumbusha, Nilifanya 1 2 3 1 2 3, lakini tafadhali, Hili jambo limekuwa likiniumiza.
But please, this thing has been hurting me. Even if you're a boss, even if you're a CEO, even if you have any different position,
Hata kama wewe ni bosi, hata kama ni mkurugenzi mtendaji, hata kama ni nafasi yoyote tu,
repentance is not a foolishness,
kutubu si jambo la kipuuzi,
but it's a greatness solution of our destiny.
Lakini ndio suluhisho kubwa la hatima zetu.
It's a great solution for our destiny.
Ni suluhisho kubwa katika hatima zetu.
Repentance is not a foolishness.
Toba si jambo la kipuuzi.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
I'm sorry.
Samahani, nisamehe.
Forgive me. Find a place in your heart to forgive me.
Tafuta nafasi ndani ya moyo wako unisamehe.
I'm the cause of 1 2 3 1.
Mimi ni chanzo cha 1 2 3 1 2 3.
It's very important.
Ni muhimu sana, muhimu sana,
Very important. It's very important.
ni muhimu sana.
It's for the healing of your destiny.
Ni kwa ajili ya uponyaji wa hatima yako.
Forgive me.
Nisamehe.
After that meeting, he said, okay, fine, it's okay. As long you repent, as long you repent, you free yourself.
Kwa kuwa umeshatubu, kwa kuwa umetubu, umejiweka huru wewe mwenyewe,
You free yourself.
umejiweka huru,
You keep continuing with your life.
unaendelea sasa na maisha yako.
I don't mean after repenting, maybe you will bring back relationships and so and so.
Simaanishi kwamba labda baada ya kutubu ndio mahusiano yatarudi.
No.
Hapana, hapana.
I mean releasing yourself.
Namaanisha ni wewe kujiachilia mwenyewe.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha kwa wale uliowaumiza?
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
To ask forgiveness is not foolishness.
Kuomba msamaha si jambo la kipuuzi.
You are a leader,
Wewe ni kiongozi
you're not a leader, but you may be in a different department.
au sio kiongozi, unaweza kuwa kwenye idara yoyote tu.
My main message,
Ujumbe wangu mkuu,
my main message,
ujumbe mkuu,
ask forgiveness
omba msamaha
from those you hurt.
wale uliowaumiza.
Ask forgiveness from those you hurt.
Omba msamaha wale uliowaumiza.
Ask forgiveness from those you hurt.
Omba msamaha wale uliowaumiza.
They are great hindrance to your destiny
Wao ni kizuizi kikubwa katika hatima yako pasipo wewe kujua.
without yourself to know. They are great hindrance to your destiny.
Wao ni kizuizi kikubwa katika hatima yako.
Go and ask forgiveness.
Nenda ukaombe msamaha.
Go and ask forgiveness.
Nenda kaombe msamaha.
Go and ask forgiveness.
Nenda kaombe msamaha.
I'm here to tell you, if you ask forgiveness
Niko hapa nakwambia, ukiomba msamaha
to the people whom you hurt,
kwa watu uliowaumiza,
there'll be a great breakthrough.
kutakuwa na upenyo mkubwa sana.
Great breakthrough.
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 Upenyo mkubwa sana.
Go, you will testify.
Nenda na utashuhudia.
Go, you will testify.
Nenda na utashuhudia.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana zaidi ya unavyojua mwenyewe.
More than you know yourself. More blessing unto you.
Ubarikiwe zaidi.
More blessing unto you.
Ubarikiwe zaidi.
Keep watching POG Family TV.
Endelea kutazama POG Family TV.
Jesus Christ is life.
Yesu Kristo ni uzima
And the life is Jesus Christ.
na uzima ni Yesu Kristo.
Shalom.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.